Mkija Nairobi tunafanana na nyinyi, si itakuwa sawa sawa?
Na hoja imewasilishwa kwenye bunge la kitaifa ikitaka mtandao wa TikTok kupigwa marufuku nchini. Mkenya mmoja kwa jina Bob Ndolo amefikisha ombi hilo akidai kuwa mtandao huo haujadhibitiwa na kueneza picha na jumbe zenye maudhui yasiyofaa. TikTok yasemekana kueneza picha chafu, ambapo sasa kamati ya kushughulikia malalamishi bungeni imepewa kibarua cha kuchunguza na kutoa ripoti kwa bunge. Daniel Kariuki na taarifa hiyo.
Maisha mafupi ni siku.
Kwa muda, baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kwenye mtandao wa TikTok. Wengi wakitafuta namna zozote kupata wafuasi almaarufu followers na kuweka video za kila aina. Mtandao huu ukiwavutia wengi, na inasemekana kuwa Wakenya wanatumia muda mwingi sana kwenye mtandao wa TikTok,
Kwa sababu tumeletea slogan mpya. Mara kwanza tumeletea sugunyo.
haswa nyakati za usiku na kutazama video tofauti tofauti. Baadhi ya video hizo za kimitandao zikidaiwa kuwa za watu waliouchi. Iwapo umekuwa ukifurahia na kushabikia video kama hizi, siku zako zimehesabiwa, kwani kuna hoja ambayo imefikishwa kwenye bunge la kitaifa likitaka mtandao huo wa TikTok kupigwa marufuku.
Petition decries that while it has gained popularity among the youth in Kenya, the content that is being shared on the platform is inappropriate, thus promoting violence, explicit sexual content, hate speech, vulgar language, offensive behavior, which is a serious threat to the cultural and religious values of Kenya.
Bob Ndolo ndiye amewasilisha ombi hili akisema kuwa kuna picha na video zinazosambazwa kwenye TikTok ambazo zinakiuka maadili.
Petition further avers that TikTok has been implicated in several privacy scandals over the past years. For instance, in 2019, the app was fined $5.7 million US by the United States of America Federal Trade Commission. For
And Honorable Speaker, many of us, including myself, Honorable Speaker, I am on TikTok. Unashamedly.
Ni ombi ambalo limepigiwa upato na baadhi ya wabunge ambao wanasema kuwa kuna haja ya kupiga marufuku mtandao huo kwa vizazi vijavyo, ingawa wengi walionekana kuunga mkono kuwepo kwa TikTok ila wakitaka idhibitiwe.
As much as they are business-oriented, social-oriented promotions, we have to think of our children. Most children or most parents cannot regulate like we can because of the abilities you have.
We cannot, as a house, preside over the banning, outright banning of any app. We cannot fight with technology.
We cannot operate from some island. This age knows no boundaries, it knows no borders, and therefore it will be foolhardy even to contemplate banning not only TikTok, but any other app for that matter.
I hereby commit the petition to the Public Petitions Committee for consideration pursuant to Standing Order 208A.
Mtandao wa TikTok umeibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya kwa muda sasa, na madai kuwa yanayoendelea kwenye mtandao huu yamekosa nidhamu, haswa majira ya usiku. Iwapo basi kamati ya kushughulikia malalamishi kwenye bunge la kitaifa itaafikia kupiga marufuku TikTok nchini Kenya, itajiunga na Marekani, Canada, India na nchi zinginezo ambazo zimetekeleza sharti kama hilo. TikTok ni mtandao uliobuniwa kutoka nchini Uchina.
Baby girl, make you jump for me, oh. I go play you like Ronaldo.
Daniel Kariuki, KTN News.
Haya kijiri, kampuni ya Worldcoin.